Shalom, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum wanafuse, natumai mko poa wote, mko salama. Kwa ndugu zetu ambao wamemaliza mfungo wao na wako kwenye sikukuu, takutakieni sikukuu njema and enjoy responsibly. Kama unaenda kula bata sehemu then na wewe ni mtu wa kupiga tungi na kushauri either uwe na mtu ambaye dereva hatoendesha akiwa amelewa, au ni bora ukaacha gari yako ukachukua hii mitandao ya kukodi magari, itakuwa ni salama kwako, kwa sababu njiani tukipita unakuta usiku watu wamelewa, alafu zinatokea ajali. Na kwa Waislamu tumeingia fungu la mwisho la 10. Tujitahidi inshallah tufaidike na Ramadhani, huende kando Ramadhani za mwisho kwa wengi wetu. Sasa kadri muda unavyoenda ndo tunazidi kupata information za ziada kuhusiana na ishu ya ugaidi wa Ukraine, na nimewekeza muda mrefu sana kuzunguka kwa maanalysts pamoja na wabobezi na watu ambao wana access to intel classified au hazifiki kwenye open source intel cycles. Sasa tumetoa part 1, lakini hapa kuna intel zingine za muhimu na za msingi zaidi ambazo nataka tuzipitie. Kitu cha kwanza inabidi tufahamu ni kwamba hili shambulio halikutakiwa kufanyika tarehe ambayo imefanyika hii juzi. Asili ya hili shambulio lilitakiwa lifanyike Machi 8 na 9. Kulikuwa katika ukumbi ule ule kulikuwa na sherehe kubwa sana, na ilikuwa inafanywa na mwanamuziki ambaye ni mkubwa, lakini pia ni mshiriki mkubwa wa Putin. Na ndo maana ukifuatilia wakati ubalozi wa Marekani wametoa tahadhari yao, waliitoa tarehe 7 na wakasema kwamba shambulio linategemewa kutokea ndani ya masaa 48. Tarehe 7 masaa 48 ni tarehe 8 na 9. Ila kutokana na ukubwa wa lile tamasha na ukubwa wa msanii ambaye alikuwa ana perform, security ilikuwa ya hali ya juu sana. Lakini pia kama tutakavyoongelea pale, channel ambazo Marekani walitumia kufikisha ujumbe na jinsi ujumbe ule ulivyofikishwa kwamba ni tarehe 7 na 8, katika tarehe hizo usalama ulikuwa beefed up, ulikuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo wahusika walishindwa kupata njia kwenda kutekeleza, so wakarudi kwenye maficho wakasikilizia mpaka kuja kufanya tarehe waliofanya, kwa sababu ulinzi ulikuwa umerudi kama kawaida. Na hata ile tahadhari ambayo tutakuja kuiongelea jinsi walivyopewa na jinsi Marekani walivyoelezea ilikuwa ni masaa 48. Kwa hiyo muda ule, that window had already passed, muda ule ulikuwa umepita. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza ambacho natakiwa tuzingatie. Sasa tuangalie jinsi gani ambayo intel au taarifa huwa zinatakiwa kupewa. Taarifa ya muhimu kama hiyo inatakiwa iende through official channels, na mojawapo ni kwamba either ubalozi wa Marekani Moscow wanatakiwa wataarifu Wizara ya Mambo ya Ndani au mkuu wa usalama na ujasusi wa Urusi through official channels, au nchini Marekani kumuita balozi wa Urusi Marekani na kumpa taarifa. Na hawa wote niliowataja wa upande wa Urusi wanasema hawakupewa wala hawakupewa wito wala hawakupewa taarifa yoyote kuhusiana na hii taarifa. Walichokifanya Marekani ni kutoa taarifa through unofficial channels, kupitisha taarifa za chini ya carpet ambazo sio official na zinakuwa hazina uzito.
In early March, the United States, this government shared information with Russia about a planned terror attack in Moscow.
Inasema mapema March Marekani ilishare taarifa hizi na Urusi, specifically tarehe 7.
We were very clear about that. On March 7th, we actually informed Americans in Russia did a public advisory, to be more specific. And ISIS bears the sole responsibility here.
Umeona wanavyosema ISIS bears the sole responsibilities here, kwamba wahusika wakuu ni ISIS pekee, hakuna mtu mwingine ambaye anahusika na hili shambulio,
The sole responsibility, and Mr. Putin understands that. We
na kwamba Putin anaelewa hili.
shared that with their government. And so there is no evidence, absolutely no evidence that Ukraine was involved here.
Anasema hakuna ushahidi wowote, yani absolutely hata kidogo, kwamba Ukraine amehusika.
How did you go about sharing?
Sasa sikiliza swali moja la msingi sana. Hichi ndo kitu ambacho wabongo wengi ambao wanapata wakati mgumu wakisikia maneno kama haya wanashindwa kuelewa. Sharing of information, mnaposhare taarifa huwa inatakiwa iende through official channels. Mfano specifically kwenye swala kama hili kuna njia mbili. Balozi wa Urusi Marekani anatakiwa aitwe na aidha Wizara ya Mambo ya Nje au wa Mambo ya Ndani au CIA wa Marekani na aambiwe kuna 1, 2, 3. Hiyo ndo official channel, hiyo ndo njia sahihi ya kushare information kati ya nchi moja na nchi nyingine. Au ubalozi wa Marekani nchini Russia ilibidi wawataarifu Wizara wa Mambo ya Ndani ya Urusi au FSB ya Urusi au moja ya vyombo vya sheria na usalama vya Urusi officially. Wao walichokifanya ni kuipenyeza kimya kimya, yani kwa maana kwamba mfano umekutana na mtu tu sehemu fulani, alafu unajua tuna wasiwasi uende katokea issue fulani, ile inakuwa not, kuna kitu anaita actionable intel, taarifa ambayo inaweza kufanyiwa kazi. Inapokuwa haijaja through official channels, inakuwa haina uzito na inakuwa haitambuliki kama rasmi. Mfano mzuri sana aliutoa Scott Ritter, akasema mfano unaenda mahakamani na unatakiwa utoe taarifa fulani, kuna document fulani au ushahidi fulani. Badala ya kwenda kuzikabidhi mahakamani na zikapokewa na karani na zikasainiwa kwamba tumepokea ushahidi 1 2 3, unaenda kutana na karani au jaji chooni, mmeenda wote kujisaidia, alafu unampa kabasha, mwanangu ushahidi wangu ndio huu hapa. Hai make sense wala haitambuliki kama ni rasmi. Kwa hiyo walichofanya hawa ni kutengeneza mazingira ya kuonesha kwamba wametoa taarifa lakini hawajatoa taarifa katika njia, yani ni kujitolea lawama. Ni sawa sawa mtu anatakiwa uvae helmet gumu alafu unaenda kuvaa kofia zile za baseball, ukiuliza mbona nimevaa kofia, haijakidhi vigezo. Kwa hiyo is the same thing hapa. Marekani hakufuata official channels ambazo siku zote ndo huwa zinatokea kutoa taarifa ya muhimu kama hii. Sasa sikiliza huyu jamaa alivyomuuliza swali la msingi sana.
That information? Was it through the State Department, U.S.
I'm
Embassy, NSC?
just not going to get into specifics. We, the U.S. government, share that with Russian authorities, and I'll just leave it there.
Umeona? Jamaa kamuuliza swala moja la mmetumia Homeland Security, mmetumia US Embassy au mmetumia channel gani? Ingekuwa wana uhakika kwamba wametoa ushahidi kwa njia za uhakika. Huyu kagoma akasema no, siwezi kukwambia tumeshare kwa kutumia njia gani, lakini nitakwambia tu tumeshare na naishia hapa. Ushahidi kwenye tukio kama hili zito, kama kweli wameshare, I guarantee you Marekani wangeonyesha tuliwatumia email, tuliwapigia simu mnamo tarehe fulani, balozi alikuja kwetu, au vyombo vyetu vya usalama vienda kwenye ubalozi wao. Hawakufanya hivyo, tofauti na walivyoweka public kwenye ubalozi wao kuwaonya raia wao wasiende katika sehemu tena, wakawa very specific vitu vitatu. Cha kwanza concert, cha pili ndani ya Moscow, cha tatu extremist, na ndio kilichotokea. Taarifa ilitolewa lakini not through official channels, sio kupitia njia rasmi. Na wangekuwa Marekani wametoa kupitia njia rasmi, wangeonyesha kwamba huu ndo wito wa kwenda kwa balozi au kwenda kwa FSB au kwa vyombo vya intelijensia vya Urusi, na walikuja ubalozini kwetu au si tulienda ubalozini kwao na tukawapa, lakini hivyo havikufanyika. Cha pili, taarifa hizi zilikuwa mahsusi, hata ukiangalia zilikuwa zina time limit kwamba masaa 48, na walikuwa very specific. Cha kwanza ni concert hall, sehemu ambayo ina concert. Cha pili ni tarehe. Cha tatu ni eneo ambalo lilikuwa ni Moscow, na cha msingi zaidi walisema extremist. Hata jina walilotumia ni watu wenye msimamo mkali. Na hii ukiangalia pia ilikuwa ni nje ya Ramadhani, ukizingatia kwamba inavyosemekana wa ISIS, na by the way sisi kama Waislamu tunawakana ISIS, Uislamu hauko hivyo. So ukizingatia kwamba inasemekana ISIS ni watu wenye msimamo mkali wa Kiislamu, na kuna baadhi ya miezi minne ambayo imeharamishwa fiha kital kufanya mashambulizi au vita ndani ya miezi hiyo. So hilo naomba lieleweke. Sasa kingine ambacho mnatakiwa kuelewa kama alivyoeleza Scott Ritter na wengine ni kwamba tangia mwaka 2014 baada ya mapinduzi yaliyosimamiwa na Victoria Nuland na CIA ya kuipindua serikali ya Ukraine na kuweka kibaraka wao, serikali ya Marekani kupitia CIA na MI6 ya UK wameisuka upya, na ni chombo chao cha intelijensia ya Ukraine, ni chombo au ni extension cha CIA na MI6. Kwa hiyo unatakiwa uelewe ni chombo cha Ukraine. Kwa hiyo hawafanyi chochote isipokuwa walichofundishwa na walichoelekezwa na walichofadhiliwa na CIA pamoja na MI6. Kwa hilo swala la muhimu sana unatakiwa uelewe.
Well, first and foremost, let's start with the following foundational thought, that Ukrainian intelligence, especially the GUR, the military intelligence, is a total construct of the CIA and MI6, the British intelligence. It has been completely revamped and reworked since 2014. The New York Times has written an article that touches on this subject.
Kwa ufupi anachokisema kwamba mashirika ya kijasusi ya Ukraine yote yametengenezwa upya na CIA na MI6 tangia mwaka 2014, na akasema Washington Post tayari walishaandaa makala wakiongelea hili. Shirika la kijasusi la Ukraine ni mkono wa CIA na MI6. Sasa ukija ukiangalia hata wale ambao inasemekana, na hii ni kitu ambacho mimi nakikataa kabisa kwamba ni ISIS. Moja ya vitu muhimu sana, kuna hadithi ya Mtume SAW inasema la takulu wala tashrabu bil yasar, msile wala msinywe kwa mkono wa kushoto. Fa inna iblisi yakulu wa yashrabu bil yasar, hakika shaitani anakula na kunywa kwa kushoto. Hamna kitu ambacho kina uzito sana katika ufanyaji kama kutumia kulia na kushoto. Vitu vyovyote vya msingi na vyenye uzito katika dini vinafanyika kwa mkono wa kulia au upande wa kulia, na vitu vyovyote vichafu vichafu vinafanyika kwa upande wa kushoto. Ukitaka kuingia msikitini unaingia kwa mguu wa kulia, ukitaka kuingia nyumbani kwako unaingia kwa mguu wa kulia, ukitoka msikitini unatumia mguu wa kushoto, ukitaka kutoka msikitini unaingia kushoto, ukitaka kuingia chooni unaingia kwa mguu wa kushoto, ukitaka kutoka chooni unaingia kwa mguu wa kulia, unapokula unakula kwa mkono wa kulia. Kwa hiyo swala la kulia ni swala la msingi sana, na hata ukiangalia wote ambao waga wanafanya shahada na kunyoosha kidole kimoja wanafanyaga kwa mkono wa kulia, ila hawa wa safari wamefanya kwa mkono wa kushoto. Moja kwa moja inaonyesha kwamba hawa sio, au waliotengeneza ile picha sio ISIS wala hawakuwa Waislamu. Yaani kama wangekuwa Waislamu moja kwa moja automatically wangetumia mkono wa kulia. Kwa hiyo ni moja ya hoja za msingi sana za kuweza kuua hii hoja. Na kama kuna watu ambao wanafahamu, kuna watu wanaitwa Jamatu Tabligh. Wale Tabligh ni watu ambao wanafanya dawa, wanafanya
Kukumbusha watu warudi katika njia iliyonyooka.
utakuta wamevaa vilemba, wana kanzu zao, wanahama kutoka mji mmoja kwenda mwingine. Wale ni watu fulani waungwana sana. Kuna baadhi ya wauza unga ili kupitisha unga wao wakajivaa kama watu wa tabligh. Kitu kiliowauza, kiliofanya washtukiwe kwamba sio wale, hawakuwa na ile miswaki ya miti ambayo imetokana na mti wa al-Arak. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa anasimamia immigration pale, pamoja na kwamba watu walivyoona wakawapokea, yeye akanotice kwamba hawa watu hawana ule mswaki. Akasema Jamiatu Tabligh lazima siku zote wanatumia mswaki. Na kweli kuja kwa search wakaja kushtukia kwamba ni wauza unga na hawakuwa watu Jamiatu Tabligh. Kwa hiyo watu ambao wana pay attention to details, hichi ni kitu cha msingi sana kutumia mkono wa kushoto. Moja kwa moja nakwambia kwamba either wale hawakuwa Waislamu au hawakuwa ISIS. Na mmoja ya mameja general wastaafu wa India ambao alikuwa anaelezea issue, akaelezea pia ugaidi ambao ulitokea India ambao ulifanywa na watu 10 na ISIS wakasema wao ndo wahusika. Kilichosababisha wasishtukiwe ni kukamatwa kwa ugaidi mmoja, 9 walikufa, mmoja tu alikamatwa. Na baada ya kukamatwa na kuhojiwa akagundulikana kwamba kwa mujibu wa serikali ya India kwamba hawakuwa ISIS wala hawakuwa Wahindi wenye msimamo mkali, bali walikuwa ni Wapakistan kwa mujibu wa taarifa za India. Na walivaa mpaka kuna vidude fulani, vikamba fulani wanavaaga huko ambao wanavaaga Wahindi, kama ushaona wana kamba fulani wanajifungaga kushoto.
Na lau Urusi isingewakamata wala magaidi wanne waliotekeleza ugaidi huu, leo hii story ingekuwa tofauti na ingetengenezwa taswira kwamba vyombo vya usalama vya Urusi ni dhaifu sana na ingemwathiri sana Putin lau wasingekamatwa wale. Na plan au ile narrative kwamba waliotekeleza ni ISIS ingepata nguvu na wahusika wakuu walikuwa na nafasi nzuri zaidi ya kukiuka kwa sababu ushahidi haujapatikana. Bahati nzuri ni kwamba vyombo vya usalama vya Urusi vilikuwa chap. Actually jamaa walikuwa wamefikia kilomita 100 tu ndo zilizokuwa zimebakia wao kuingia Ukraine. Kwa hiyo ilikuwa bado muda mchache sana wafanikishe plani yao.
Hivi ni vitu ambavyo watu ambao wana pay attention wanavizingatia mno. Kwa hiyo kitendo cha kutoa shahada kwa upande wa kushoto moja kwa moja ni moja ya hoja ambayo inaua kusema ni ISIS. Ila sasa ukiangalia katika taarifa waliotumia ISIS rasmi kusema sisi ndo tuliofanya na lugha walioitumia, wataalamu wa ku read between the lines wanakuambia hivi, kutumia neno mukatilin, mukatilin ni wapiganaji. Kawaida wale wanatumiaga mujahidin au mustashhidin. Kwa hiyo kwenye hili swala walitumia mukatilin, wapiganaji, na wakutumia mujahidin. Kwa hiyo moja kwa moja inakwambia hawa watu ni wapiganaji na sio mujahidin kama kawaida yao ya kujitoa shahada. Kitu kimoja pia cha msingi sana, wote tunafahamu kwamba baada ya kufanya tukio lao wakakimbilia Ukraine. Sasa kuna kitu kimoja cha msingi sana natakiwa ujue by psychology. Leo hii mtoto akikumbwa na chochote, kitu cha kwanza anachokifanya huwa ni kukimbilia nyumbani. Leo hii mtu akikumbwa na balaa au chochote, kitu cha kwanza automatically anachofikiria ni kukimbilia nyumbani kwake. Sasa unapokuja kwenye intelligence community, iwapo spies imeenda alafu mission yao imebuma, automatically huwa wanakimbilia kwenye safe house. Au kama ni issue ya kidiplomasia inapotokea moja kwa moja wanakimbilia kwenye ubalozi. Hii ni natural human instinct kwamba inapotokea jambo Moja kwa moja unakimbilia sehemu ambayo you feel safe, sehemu ambayo unajihisi I belong pale. Kwa hiyo hawa watu baada ya kufanya tukio moja kwa moja wakakimbilia sehemu ambayo wanaamini wao wako safe na wanaamini huku ndo tunapostahiki kukua na tutakuwa salama, na ndo maana wakakimbilia Ukraine.
The relationship between the CIA, MI6, and the GUR since 2014. There's nothing that happens in the GUR that isn't known by and approved by and coordinated with either the CIA or MI6.
Kwa anasema hakuna kinachofanyika kwenye GUR, SBU bila taarifa kwenda kwa MI6 na CIA, kupangwa, kuratibiwa na CIA na MI6 na kupitishwa na CIA na MI6. Hii ina maana gani? Ina maana iwapo shambulio lililofanyika Russia juzi na litathibitishwa ni kwamba Ukraine ndo amepanga moja kwa moja, maana yake ni kwamba CIA na MI6 ndo waliopanga. Itakuwa na very deep implications.
Need to start with that foundational principle. The GUR is not an independent organ. It works for, on behalf of the United States.
Hapo amesema kitu kimoja cha muhimu sana. GUR, SBU is not an independent entity, sio kitengo huru, inafanya kazi kwa maslahi na matakwa ya CIA.
Hii kwa watu ambao teknolojia moja kwa moja ni kitu ambacho wana pay attention na kina uzito kwao. Na wakati wanafanya hivyo walikuwa wanatumia live broadcast. Hii moja kwa moja inamaanisha kwamba kwanza walikuwa wanataka isambae as much as possible, ila pia sio style ya ISIS kuenda kufanya mashambulizi ya hivi alafu waka broadcast live. Sometimes kuna baadhi ya wale magaidi ambao wanaweza wakawa wanamkata mtu shingo akaenda live au nini vitu kama hivi, lakini inahitaji sophistication ya hali ya juu sana kuweza kuprovide connection na sophistication ya kuweza ku live stream wakati unafanya hili tukio. Na ukiangalia baadhi ya hizi picha zingine chache tu ambazo ISIS wameweza kuzipost before, utakuja kugundua wamezifanya katika utaratibu wao wa kawaida wa kutumia upande wa kulia, na wengi mara nyingi kwa sababu wanaenda kufa huwa hawaogopi kupiga picha ya uso wao, lakini hawa walijifunga. Sometimes inatokea kuna baadhi ya nyakati chache wanajifunika uso, lakini mtu ambaye anajua kabisa mimi naenda kujitoa muhanga huwaga hajali kujifunika uso, kwa sababu wao wanarusha zile picha au video baada ya tukio kufanyika na baada ya kujitoa muhanga. Na uharaka wa Marekani, kwa sababu unaambiwa ilichukua takriban lisali moja mpaka 1.5 la vyombo vya usalama, ambulance na vingine kufika kwenye tukio, kwa sababu na hili kitu kilikuwa kinaniumiza sana. Why did it take so long? Kwa nini ilichukua muda mrefu? Baada ya kufuatilia ni kwamba kulikuwa kuna traffic kubwa sana baada ya ile tukio, kwa sababu kwanza ilikuwa ni Ijumaa, ilikuwa ni siku ya mwisho wa wiki, tunafahamu waga kuna foleni, lakini pia baada ya tukio kufanyika watu wengi wakawa wanakimbia kutoka pale, kwa hiyo foleni lilikuwa linafanyika kutokea pale. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanajaribu kufika kwenye eneo la tukio kulikuwa kuna changamoto ya foleni, lakini pia inasemekana kulikuwa kuna cyber attack ya kuchezesha traffic, mataa na vitu kama hivyo ili yafungamane. Hii haijawa confirmed, lakini kuna baadhi ya maanalyst ambao pia wameligusia, ila time will tell. Na kitendo kwamba ndani ya wakati hivi vitu vyote vinafanyika, hata mamlaka husika, vyombo vya usalama vya Russia havijafika eneo la tukio. Tayari Marekani ashatoa ripoti kwamba ni ISIS, na tayari Marekani ashamsafisha Ukraine kwamba Ukraine hajafanya. Sasa kitu kingine ambacho natakiwa kujua, na hii inatolewa na mtu ambaye ana uzito sana, mtu kama Scott Ritter, anasema currently CIA kwa kupitia mkono wao wa SBU ambao ni shirika la usalama la kijasusi la Ukraine, wamechukua Warusi zaidi ya 2000 wanawatrain Ukraine kwa ajili ya kuja kufanya mashambulizi ndani ya Urusi. Hata uwe mwema vipi, sio kila mtu atakukubali. And of course kuna incentives za hela na vitu kama hivyo. So kuna baadhi ya Warusi ambao wanatrainiwa Ukraine kwa ajili ya kufanya mashambulizi ndani ya Urusi. Hii CIA kuna kitu kinaitwa irregular warfare au unconventional warfare. Kwa lugha nyingine ni moja ya mbinu za CIA na baadhi ya MI6 na watu wengine kutumia ugaidi kama chombo cha vita. Na tushaongelea before na ushahidi ambao uko black and white jinsi gani CIA na baadhi ya nchi zingine walivyotengeneza haya makundi. Ila nakwambia very soon hii story ya ISIS kuhusika itapotea.
Just so to put things in perspective, as we speak, the CIA is working with the GUR to use Russian nationalist groups to invade Russia. Invade Russia.
Anasema hivi tunavyoongea, CIA inaitumia GRU, wanashirikiana kutumia Warusi ambao wao wanawatrain, wanawapa mafunzo kwa ajili ya kwenda kuivamia Urusi.
Invade Russia. That means that 5,000 Russian nationalists trained by the United States, equipped by the United States, directed by the United States, operated under the umbrella of Ukrainian intelligence, are
Anasema Warusi 5,000 ambao wanakuwa trained by United States, wanapewa silaha na United States na wanapewa mafunzo na maelekezo na CIA ya Marekani kwa ajili ya kwenda kuivamia Urusi.
Na mpaka sasa hivi Mrusi hajatoa full report yake. Ameyasema aliyoyasema na akasema ni Ukraine wanahusika, ila inasubiriwa concrete evidence ambayo itakuja kutoka. Kwa hiyo bado ni developing news na ngoma bado mbichi, ila naamini this time Putin will respond. Atarespond vipi? Time will tell. Kadri kutakavyokuwa kuna updates na ndio tutakavyozidi kufahamiana, lakini vitu vinaanza kukaa sehemu yake. Time will tell. Wengine wanasema kwamba kwa nini ISIS, alafu hii ni ISIS-K ya Afghanistan. Mrusi hana bifu na Afghanistan wala wa Taliban. Kingine, katika watu ambao wako kwenye list ya maadui wa ISIS, Mrusi anatakiwa kuwa katika list ya chini, kwa sababu mara ya mwisho Mrusi kukabiliana au kuwa kuna direct confrontation na ISIS ni mwaka 2017 wakati walipokuwa Syria. Takriban miaka 6-7 iliyopita Mrusi hajawa na any direct au hajawa na ugomvi, mapambano ya moja kwa moja na ISIS. Kwa nini waende wakafanya shambulio lao ndani ya Moscow na wakati kuna nchi zingine, mfano wao si wanasema wanapigania Uislamu na vitu kama hivyo, walitakiwa waende wakashambulia Israeli kwa sababu Israeli sasa hivi anawapiga Waislamu wenzao wa Gaza. Sijui unanielewa? Yani logic inakwambia wao wanajifanya ni Waislamu wenye msimamo mkali na wanatetea Uislamu. Sawa. Sasa hivi kwa nini wasiende kuishambulia Israel ambayo inafanya ukatili dhidi ya Waislamu wenzao? Kwa nini wasiende kuishambulia Marekani ambayo ndio inamfadhili Israel? Kwa hiyo wana watu wengine wa muhimu zaidi wa kwenda kuwashambulia kuliko Mrusi, kwa sababu currently Mrusi hana any direct confrontation na wao. Kwa hiyo kuna a lot of missing pieces, lakini sasa nakuachia na bombshell ya mwisho. Alexander Bortnikov ambaye ndo mkuu wa FSB, ni sawa na Richard Burns wa CIA, anasema hivi: US, UK na Ukraine are behind this attack, kwamba Marekani, Uingereza na Ukraine ndo waliopanga na kutekeleza shambulio hili. Hii ni kauli nzito sana kutoka kwa mtu mzito sana, na hawa watu waga hawaongei tu ili mradi wameongea, na ameshasema we have substantial evidence, kwamba tuna ushahidi ulioshiba na wenye uzito, ila bado hawajaamua kuutoa. So far inategemea. Kuna timu ambao wao ni washabiki wa Marekani na nchi za Magharibi. Kila wanachoambiwa na Marekani na nchi za Magharibi wanaamini, na wanaamini kwamba ISIS ndio waliotekeleza, na kuna timu ya upande wa Urusi ambao wanaamini kila kinachotolewa na Urusi na wanaamini kwamba sio ISIS, ISIS imetumika kama zuga, lakini waliotekeleza hii ni Marekani, MI6 na Ukraine. Alafu kuna watu ambao wako kati kwa kati ambao wanaenda kwenye facts na logic na dalili jinsi zinavyoenda, a lot of things.
Ila pia kuna uwezekano wa mashambulio kadhaa yalipangwa. Mfano, kuna lile shambulio ambalo lilipangwa la sinagogi likakamatwa, ila kuna shambulio hili ambalo original lilipangwa lifanyike kati ya tarehe 8 na 9. Kwa hiyo hayo ni mashambulio mawili tofauti. So scenario pia ambayo inawezekana kwamba baada ya kukamatwa lile la sinagogi, baada ya kutolewa taarifa na ubalozi wa Marekani kwamba within the next 48 hours, na taarifa hiyo ilitoka tarehe 7. Kwa hiyo tarehe 7, 48 hours ni siku mbili, 8 na 9. Shambulio moja lilikamatwa, lakini kuna lingine ambalo lilikuwa limepangwa, ambayo baada la kwanza kukamatwa likatoa upenyo ya la pili kuja kufanyika, lakini sio katika tarehe zile walizozipanga mwanzo, kwa sababu ulinzi ulikuwa mkali, ndo akaja kulifanya juzi kati siku ya Ijumaa, katika kipindi ambacho ilikuwa hakuna tegemeo ya shambulizo la kigaidi kutokea.
Nini maoni yako? Unadhania vipi? Shambulio lilikuwa ni moja au kuna uwezekano alikuwa amepangwa mawili? Kadri muda unavyoenda update zinakuja, DJ Smart endelea ku update. Vile vile nimeanzisha grupu jipya la WhatsApp, kwa hiyo watu ambao wanataka kujiunga, utaratibu uko hivi. Lile group kuna support, kuna mchango, unatoa shilingi 6,000 ambayo ni sawasawa na shilingi 2,000 kwa mwezi. 6,000 ni kwa ajili ya miezi mitatu. Kwa hiyo 2,000, 2,000, 2,000. Kwa hiyo ambaye atataka kuungwa kwenye grupu ile, tuma message kwenye namba hii hapa
Then utapewa utaratibu wa jinsi ya kuchangia. Of course sio malipo, lakini ni mchango. Vile vile ni mchujo wa kupunguza baadhi ya watu ambao ni wasumbufu na wasiojua utaratibu. Group lipo, ukishatuma message utapewa utaratibu wa jinsi ya kujiunga. Naomba jamani tuelewe, kuna watu wanapata wakati mgumu sana. Hii namba haipokei simu za kawaida, haipokei simu za WhatsApp, inapokea WhatsApp message peke yake. Kwenye group tutakuwa tunakaa tunajadiliana vitu tofauti tofauti na kuweka video ambazo huwa haziwezi kuwekwa YouTube, zitakuwa zinapatikana mule, lakini haimaanishi kwamba kama haupo kwenye group hautopata taarifa. Kuna Fuse channel ya WhatsApp ambao ukifollow kwamba ikitoka video unaipata direct link ya video hiyo, na wengine tutaendelea kutana hapa YouTube kwenye comment section. Vile vile itapendeza ukinifollow TikTok DJ Smart 255, account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Smart 255. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Smart 255, Snapchat DJ Smart 255.
DJ Sma.
Easy.